Nataka tutizame kidogo jinsi ambavyo pale mwanzo ilivyokuwa na sasa vijana wetu wanaokwenda kuoa inavyokuwa. Kwa sababu ukitazama pale mwanzo Adam alivyoumbwa sio sawa na sisi. Bwana asifiwe sana. Adam aliumbwa kwa mfano wake, kwa asili yake. Sisi tunazaliwa wala sio kwa mfano wa Mungu, kwa mapenzi ya wanadamu. Amen. Kwa hiyo utegemei sifa hizi tulizo nazo tukaoa kama vile Adam alivyotaka kuoa. Kwa sababu ukiendelea kule mbele, Adam aliletewa. Ndoa inapoanza, Mungu anatuonyesha utaratibu wake. Hatuendi tu ovyo ovyo. Kwanza Adam aliletewa wanyama wote, achague aone kama atapata msaidizi, na kupata msaidizi wa mfano wake. Kwa sababu yeye kwanza alikuwa na asili ya Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Wale wanyama hakuna hata mmoja aliyekuwa na asili ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo asingeweza kupata msaidizi. Na sisi tunaenda kuchagua, lakini sisi tumezaliwa tu kwa mapenzi ya wanadamu na tuna roho ya kibinadamu. Tofauti na Adam, yeye aliumbwa akawa na asili ya Mungu, akawa na sifa za Mungu ambazo ndio zile pale wakati huu. Ndani yake ana imani, ndani yake ana vitu vyote vile. Ndio maana alikuwa anaweza kuwasiliana na Mungu kirahisi tu. Bwana asifiwe sana. Adam hakupata tabu tunayopata sisi. Na hakujua hiyo privilege. Tofauti na sisi. Unajua Adam alipokosea status yake na Mungu hakujua inageuka. Kwamba kutaanza kuwa na makerubi hapo kabla hajamuona Mungu, hakujua hiyo. Tofauti na saizi hata hujui kitu gani. Naenda tu nachagua huko. Nachagua. Na ukitazama pale mstari 11, ndio mfano wetu wa saizi wa kina Nimrod. Walipokusanyika, mkikusanyika mwe wawili au watatu, Mungu anakuja kutazama mnataka kufanya nini, hata kama mkomo. Kwa sababu anahusika na muungano wote ule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda bila kujua nini hasa tunataka kuendea. Na ndoa ikiendewa hivyo kama hao wakina Nimrod walivyoenda, lugha lazima ichafuke. Bwana asifiwe. Kwa sababu Nimrod wamekusanyika, hawakujua kwa nini wamekusanyika, hawakujua wanaenda wapi, wakaanza kujenga ngazi ya kwenda mbinguni. Na sisi wengine tunakusanyika ili tuoane, hatujui hata kwa ajili gani tunaoana, hatujui hata tunataka kufikia nini. Na sasa hivi tunakuja na magari na nyumba na viwanja na nini, kama hao waliotaka kwenda mbinguni, sisi tunaanza kutambaa duniani hapa. Hatujui kwamba Mungu aliagiza kwamba mkikutana, Bwana asifiwe sana. Na yeye anakuwepo, anatakiwa wawe watatu. Ndoa inahusu watu watatu. Ndoa inahusu mwanamke, mwanamume na Mungu. Wala sio pasta sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hao hawakujua. Nimrod akaanza kujenga ngazi. Kama sisi tunapoanza hapa, soma, lete, iba mali nini. Baadaye tunakuta ndoa inakwama. Na vitu vyote tunavyo pale. Kwa sababu Mungu hayupo katikati yao, au Mungu hayupo katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu anahusika kwa sababu mnapoungana yeye ndio ataleta uhai. Hakuna mwanadamu ataleta uhai. Hata mkipitia wapi huko, baadaye nataka kuleta. Kama hamna haja kuleta uhai, basi sio asili ya Mungu. Wako watu siku hizi hawataki kufanya mambo hayo. Yaani sasa ndio maana tuna kizazi kinaitwa Gen Z. Kizazi ambacho kinashangaa kwa nini unaona gari? Hata wajua umetokea. Kwa nini wewe umefanikiwa? Kwa hiyo anataka tu shortcut. Hakuna shortcut kwa Mungu. Kuna taratibu ya kufikia mahali ambapo mnaoana. Kwanza unachagua kama vile Adamu alivyokuwa amechagua. Bwana asifiwe sana. Na Adamu alichagua wa jinsi yake. Unaona Adam na Hawa vilikuwa vyote ndani ya mwili mmoja. Ukifuatilia hii Biblia, sasa kwenda sana kusoma huko, sababu na mimi naona time nimeambia kuna msiba fulani umetokea. Kwa hiyo unakuta Adam na Eva walikuwa mwili mmoja, na Mungu alipoanza kutenganisha alichukua ubavu wa Adamu. Sasa haya mambo Mungu anafunua zaidi kwa sababu ndoa zina complication. Unaambiwa sijui kuna wazazi kitu gani walifanya huko na nini, na kama hujui unakuta sasa ndoa haieleweki inavyoenda. Kwa hiyo akatoa ubavu ule akajenga, akaweka mwili mwingine. Lakini angalia, roho hakutoa, alichukua ile maana ukisoma pale 1:26 27 anasema Adam na Hawa walikuwa ndani ya mwili huu. Kwa hiyo sio kwamba eti anachukua roho nyingine, hapana. Ni ile ile anagawanya ndio analeta kwa huyu mwanamke. Bwana asifiwe sana. Na wasipotambua hivi sasa, Mungu analeta utaratibu wa kuishi ili aweze kusema nao kama alivyokuwa anasema na Adam. Ukitizama pale Wakorintho wa kwanza, unaweza kunisomea hapo. Ukitizama pale Wakorintho wa kwanza 11:3. Korintho wa kwanza 11:3.
Wakorintho wa kwanza 11:3. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Unaona utaratibu ambao Mungu anataka ukae katika nyumba, kwa sababu Mungu anataka kutawala ile nyumba. Anasema kila mwanamke kichwa chake ni mwanamume, kila mwanamume kichwa chake ni Kristo. Sio busara yake, sio ujuzi wake kwenye Biblia. Ni nzuri, ni nzuri kuwa na ujuzi kwenye Biblia, lakini ikija kwenye ndoa anasema kichwa cha mwanamume ni Kristo. Kristo ni mpaka mafuta, mtu ambaye anaweza kuwasiliana na Mungu. Unaona, kabla ya Adam kuanguka, Mungu alikuwa na uhuru tu, anashuka pale, leo mmeshindaje? Ah, salama tu. Mmefanya, mmekula nini? Ah, tumekula maembe. Oh, imekuwaje kwaje hivi? Lakini saa hizi baada, ndio maana nikasema Adam hakujua alichopoteza baada ya kukubalia mkewe kile kilichozungumziwa na shetani. Status yake na Mungu ikashuka kutoka ile ndani ya makerubi, sasa yuko nje ya makerubi. Ili awasiliane na Mungu lazima apite kiwango fulani. Ni kama mimi niseme nataka kuzungumza na rais, mbona naweza nisifike pale, nikaishia tu kwa walinzi pale nje, kwa sababu nitaulizwa, kwani shida yenyewe ni kwani waziri amefanya? Sasa na Adam hakujua kwamba hii kuwasiliana na shetani hapo, kuwasiliana hiki kitu ambacho shetani ameingiza imeturudisha mahali fulani nje ya uwepo wa Mungu, mpaka walipoambiwa hao watu sasa watoke Eden, ndio wakajua hasara yake. Lakini Mungu bado amefacilitate kwamba wanaweza kumaccess kama wanafuata, kwa sababu Mungu anataka kutawala nyumba zile. Anasema kichwa cha mwanamke ni mume, kichwa cha mwanamume Kristo, paka mafuta. Mnapoungana mkikataa kuweka neno la Mungu, wala sio Roho Mtakatifu, neno la Mungu likishindwa kupokelewa au kukubaliwa pale kwenu, sasa Mungu ana facilitate muweze kupenda vitu vingine, roho za maasi.
Automatically tu. Mnapokuja mmetoka busy kule, mmeshindwa, huyu alikuwa kazini na huyu alikuwa sijui wapi. Mnafika pale, Bwana Yesu ushukuriwe, tunashukuru, mnalala hapo, mna facilitate roho zingine kuanza kuja kutawala. Hebu soma hapo moja, Warumi 1:27 nafikiri 28.
Warumi 1:27 na 28. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kukataa sio lazima useme sisomi Biblia, mimi sisomi neno. Unapokataa kumkaribisha Mungu katika nyumba yako. Unaweza kumkaribisha afu muhitaji. Maana hiyo? Kama Simon alimuita Yesu ili amkejeli tu. Kamuita pale, nafikiri mahubiri ya jana yalikuwa mazuri sana. Bwana asifiwe sana. Amemuita, katuma askari, sijui katuma nani, kamuita, kuna sherehe hapa bwana. Yesu ameingia, wala Simon hana habari. Na wewe unaweza kusema mimi naoa, lakini huna habari kabisa na mambo ya Mungu. Simon amemweka tu pale, na Mungu akajipatia kahaba moja. Bwana asifiwe sana. Mungu akajipatia kahaba moja, akaja pale akaanza kuosha miguu yake, safisha zile tope. Sasa ile Simon ndio ikamweka pabaya zaidi. Bwana asifiwe sana. Na sasa huyu mtu kama kweli wa Mungu huyu angejua sifa ya huyu mwanamke, wala asingekubali mambo haya. Anaona mwanamke analia machozi sio ya kawaida, mpaka anaosha zile vumbi vumbi kwenye miguu yake. Na Bwana Yesu kumuonyesha kwamba wewe umehukumika sana. Simon na neno na wewe. Nafikiri alikuwa anaenda na kiburi pale. Ndio bwana, unasemaje? Kama mtu anakudai huyu 5,000 na mwingine anakudai milioni 1 na wote ukawasamehe, yupi atakuwa na moyo wa shukrani zaidi? Sasa bwana, hiyo kwani swali hilo? Si huyo milioni 1 uliyemsamehe huyo lazima nani? Akasema sasa huyu mwanamke ni mdhambi kweli kweli. Anajisikia vizuri mimi kumkubali na kunifanyia mambo makubwa. Wewe nimekuja hapa hata hujui kama nimeingia ndani. Sasa hii inakuwa hasa kwa watu ambao wameoa halafu hakuna chochote cha Mungu kinaingia mle ndani. Ni wameoa tu Kristo, sijui kama kweli ni Kristo au nini. Wameoa tu lakini hata kusoma soma neno pale ndani hakuna. Hii fellowship ya mke na mume katika neno la Mungu hakuna. Kwa hiyo unakuta roho hizi zinaachiliwa za maasi. Mnakubaliana na kusoma hizo YouTube na nini, zinapata nafasi mle ndani. Mnaanza kusema haki ya nani, haki ya nani? Kwa nini si tuko hivi? Kwa nini? Kwa sababu mmeshindwa kuchukua neno la Mungu. Nabii ameonyesha pale, sisi tunaye nabii huyu hapa, ameonyesha pale mwanzo jinsi ambavyo waliweza kuishi miaka karibu 300, hakuna magonjwa, hakuna msiba, hakuna shida, hakuna moyo kuuma, kwa sababu walikuwa kwenye fellowship na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wana God. Lakini walipoingiza tu hii wazo la shetani, tayari kaanza shida. Na Mungu anatamani familia iwe in oneness. Ngoja tusome hapa maana sitaki kwenda mbali sana. Naambia tuna msiba huko oneness, mmoja. Kwa sababu hata Bwana Yesu aliomba wawe mmoja. Anasema now the first man and the first woman in the Garden of Eden
Sasa mwanaume wa kwanza na mwanamke wa kwanza katika bustani ya Edeni
was in perfect harmony.
walikuwa katika umoja mkamilifu.
Hamwezi kuwa in perfect harmony bila neno la Mungu, bila chochote cha Mungu, haiwezekani. Lakini hapa anasema hapo mwanzo walikuwa in perfect harmony.
Walikuwa they were in perfect harmony with God,
na Mungu,
so much that
kiasi kwamba
God could come down any time
Mungu angeshuka chini muda wowote,
he desired and talk lip to ear with Adam and Eve,
angeshuka na kuzungumza na Adamu na Eva.
kwa sababu walikuwa kwenye muungano unaofaa. Eva yuko mahali pake, Adam yuko mahali pake. Wakati hata hawajui madhara ya shetani, kwa hiyo wanajua tu ni Mungu huwa anakuja anasema. Kwa hiyo Mungu alikuwa na uhuru tu, anakuja anaingia pale. Jamani, mmeelewa ilikuwa hawa wanyama vipi? Hawa wako hivi na ile ziwa hao litoke pale ile, Walikuwa vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Anasema now
Sasa
that is perfect oneness.
huo ni umoja mkamilifu,
God and his creation.
Mungu na uumbaji wake.
God is speaking lip to ear with Adam and Eve.
Mungu anazungumza hapa na Adamu na Eva,
Sikio kwa mdomo. And they were so perfect in harmony
na walikuwa kikamilifu sana
till we were one with God.
mpaka walikuwa mmoja na Mungu.
Unaona? Yaani ile Mungu atawazia kule tayari wameshalidaka. Kwa sababu hakuna kingine kinaweza kuingilia. Bwana asifiwe sana. Hakuna kingine, wako vizuri kweli kweli. Na ndio nasema wakati huu katika ndoa hizi ambazo watu wanaoana wameshajua kuna haki za wanawake, haki za watoto, haki za binadamu, haki za maskini. Inabidi wajue mambo haya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaweza kufikia mwisho sawa mambo yote. Kama hujui mambo haya utabakia tu kuhangaika na haki za huyu, haki za huyu, mpaka unalaumiwa, kwani hao wazee wangu wa kuiba wao matajiri? Na unakuta matajiri wenyewe wala hawana hiyo furaha. Ndio uzuri wake. Ungetamani wao pengine wako mbinguni hivi. Hawapate tabu kwenye foleni. Hamna. Tunakuwa nao tu kwenye foleni kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Anasema man and his family,
Mtu na familia yake,
a correct, good, noble, obedient family,
familia nzuri katika unyenyekevu mkamilifu,
kwamba ina uhusiano fulani na Mungu, is one with another.
ni mmoja kwa mwingine.
Any family,
Familia yoyote,
if there is family that moves them apart,
kama kuna familia yoyote ambapo inawapeleka wao mbele,
ambayo inawatenganisha, then it is not right.
ndipo sio sawa.
The family is broken.
Familia imetawanyika.
Somehow they would all be one.
Mahali fulani wao wanatakiwa kuwa mmoja.
Father with mother,
Baba, mama,
mother with father,
baba na mama, mama na baba,
parent, parent with children,
wazazi na watoto,
all in agreement.
wote katika kupatana.
When you see that, you see a lovely picture.
Unapoona hilo, unaona picha ya upendo.
La picha nzuri. Sasa hizi tunaenda kuoa kabila zingine, wanatizama uwezo wa akili wa mwanaume. Naweza tukiwana naweza kumtawala huyu. Pata mambo ya ajabu sana. Alafu unashangaa mwanamke anaanza kuwa na wivu na mumewe, sio kwamba ana wanawake wengine. Mwanamke anaanza kuwa na wivu akiona mumewe anaanza kufanikiwa hata ofisini wapi, anaanza kuwa na wivu. Unashangaa hii ni familia gani? Bwana asifiwe sana. Hawako moja hapo, hata shetani hajaingia hapo. Ni roho za kiukoo zinaleta shida ndani ya family. Pengine alipokuja kuolewa alishapewa maagizo fulani, ukienda pale 1 2 3. Na kama mwanaume hazungumzi na Mungu, basi anakuwa matatizo tu, hajui hii mbona kabla ya kuona ilikuwa. Hapana, challenge zipo. Unakuta yule binti amekuja ameona IQ yako kidogo iko chini, kwa hiyo anaanza kufanya manuva fulani akakutawala, mkaanza. Usione watu wanajenga kwa mke, usidhani wale wengi wanapenda. Kuna mambo yanafanyika.
Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yanafanyika. Anasema that's God purpose.
Hilo ni kusudi la Mungu.
Mungu anatamani familia iwe moja. Lakini unakuta familia haiwi moja. Anasema and his purpose is Father supreme.
Na kusudi lake ni baba kuwa mtawala,
Baba kuwa mkuu. Baba mwenyewe ni Mungu kuwa mkuu. Was to be one with his family on earth.
ni kuwa mmoja na familia yake hapa duniani,
Adam and Eve.
Adamu na Eva.
And the only way they could be one with family
Na njia pekee ambapo wangekuwa familia
or with God
au na Mungu
is because God's nature was in them.
ni kwa sababu asili ya Mungu ilikuwa ndani yao.
Lazima asili ile pale iwe ndani. Yeye ndio unaweza kuwa haswa. Kwa sababu hapo ndio inaanza kuzaliwa tunda la Roho. Bwana asifiwe sana. Unajua tunda la Roho lina mambo 9. Ufalme wa Mungu uliposhuka kule Mlima Sinai alikuwa na mambo matatu, system tatu za kutawala ile familia yake. Lakini safari hii ameshuka na Roho Mtakatifu, ana system tatu za kutawala ufalme wake, nani, kwa familia yake. Bwana asifiwe sana. Kuna taratibu za yeye na familia yake jinsi ambavyo wanavyotakiwa kuishi naye. Kuna utaratibu wa mtu na mtu jinsi wanavyotakiwa kuishi pamoja. Kuna utaratibu wa mtu mmoja na watu wengine huko nje jinsi wanavyoishi pamoja. Bwana asifiwe sana. Mungu hajabadilika. Aliposhuka kule Mlima Sinai alileta sheria fulani za kidini, sheria fulani. Ukikosa kwenye ibada zao zile unapata adhabu fulani. Kuna sheria fulani za kijamii, ukiibia fulani hivi unafanywa hivi. Kuna sheria fulani za kuonyesha Mungu ni righteous, Mungu sio mdhalimu. Alizishusha pale. Bwana asifiwe sana. Na sasa hivi amezishusha wale ambao wamepata kweli Roho Mtakatifu, ile system inakuja vile vile kuja kuonyesha utawala wa haki wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Oh, Mungu atusaidie. Anasema lazima wawe na asili ile ili waweze kuwa katika huu muungano na Mungu. So that made them with God's nature in them,
Ndiyo kwa sababu Mungu aliwaumba wakiwa na tabia ya kiungu ndani yao.
then with each other.
Ndipo na kila mmoja
Asili ya Mungu ikawa ndani yao na mmoja kwa mwingine, and they become all one.
na wote wakawa mmoja.
Isn't that a beautiful picture?
Je, hiyo sio picha nzuri?
Father over all spring,
Mungu katika familia yake.
no death, no sorrow, no heartaches,
Hakuna kifo, hakuna huzuni, hakuna maumivu ya moyo,
no nothing.
hakuna chochote.
Just joy unspeakable.
Furaha tu isiyoneneka.
Amen. Hebu tupige makofi Mungu wetu. Tunaweza kushindwa kuyapata hayo maisha hapo, ndio tunataka kuendea hayo maisha. Hakuna kichwa kuuma, hakuna sijui amezidi, sijui amenyanya. Anataka tuwe na asili yake. Bwana asifiwe sana. Ili tuweze kuwa kwenye mstari mmoja na yeye. Akisema tunajua Mungu amesema. After all, baada ya hapa shetani atakuwa hayupo. Kwa hiyo lazima hii itakuja tu. Bwana asifiwe sana. Oh, Mungu atusaidie. Na mimi napenda nifikie mahali fulani nimalize hili jambo ili tuanze swala la ndoa. Kwa hiyo unakuta saa hizi watu wengi wanataka kuoa, hajui anataka kuoa kwa nini. Saa ingine anataka kuoa kwa sababu rafiki yake kaoa. Saa ingine anataka kuoa kwa sababu umri wake unasumbua. Sasa hiyo ikiwa peke yake vile, family ina yumba yumba tu. Kwa sababu haijulikani humo ndani kichwa nani, haijulikani humo ndani shida ikitokea wanaenda vipi. Baadaye unakuta sasa, na saizi shetani ameleta Mungu anaitwa Google. Kisha shindikana mle ndani, unaenda kwenye Google, ukiona mwenye kumbe huyu inaonekana labda ana shida.
Shida fulani unakuta unashauriwa, kwa nini usinywe vidonge vya nani? Unashangaa huyu mwanamke amejua. Kumbe Mungu Google ameleta suluhisho. Hakuna Mungu Google. Bwana asifiwe sana. Hakuna Mungu Google. Wakati Mungu yupo pale pale, Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Paulo anavyosema, hili jambo ni siri ya Mungu na kanisa. Ukisoma, nataka tumalizie hapo Efeso 5:32. 5:32. Efeso 5:32. Nasema kile kinachofanyika hapa ni siri ya Mungu na kanisa.
Waefeso 5:32. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Sawa kabisa, endelea kidogo.
Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Amina. Amina, hapo hapo, kwa sababu sisi kama nilivyosema mwanzo, sisi hatukuja kama Adamu. Adamu aliumbwa akawa na hii asili, na hii asili inaleta tunda la Roho. Bwana asifiwe sana. Sisi tumezaliwa tu, baba na mama ndio wameleta mwili, lakini roho inaachiliwa tu iingie kwako. Kwa hiyo tunatakiwa, huyu mwanaume sio kwamba eti ni wa ajabu sana, hata neema tu ya Mungu imefanya kuwa mwanaume. Kwa hiyo anasema mwanamke inabidi amstahi mwanaume. Anaweza kuwa anafanya vitu jamaa mjinga kweli kweli, hautakiwi ufanye vile. Na wanawake wako wiki, anapoacha hivi wazazi wake ni kama anakuwa yatima, anategemea mume uwe baba. Sasa na wewe ukiwa kila saa unamsukuma hivi, anabakia na henga. Sasa namtegemea. Sasa ameumbwa aegemee kwa mtu fulani. Sasa alikuwa analala kifuani kwa Adam. Si ndio wapendwa? Au imegeuka siku hizi? Aliumbwa aegemee kifuani kwa mtu fulani. Kwa hiyo mwanaume anaposhindwa kumkumbatia inakuwa shida mbaya sana. Anaishi kama yuko uhamishoni, sio nyumbani kwake tena. Ndio anasema mwanamume ampende mkewe na mkewe amstahi. Huyu mwanaume sio muujiza. Huyu mwanaume anaweza kuwa na weakness zake, lakini akimstahi na akaomba Mungu, anaweza kupata njia ya kumsaidia kushika position yake, na Mungu akaanza kufanya kazi ndani ya nyumba hiyo. Bwana asifiwe sana. Hebu tumalizie hapo.